Bana wanasema kwamba mwezi huu ni mwezi ambao wamezaliwa masuperstar, ni mwezi ambao wamezaliwa watu maarufu zaidi duniani na hivyo na iko hivyo na ndivyo tunavyotambua. Leo ni birthday ya nguli wa muziki kutoka nchini Tanzania, Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Leo hii ni mfano bana wa siku yake ya kuzaliwa. Alizaliwa tarehe kama ya leo, tarehe 2 Oktoba miaka kadhaa iliyopita, na leo amefikisha rasmi miaka 35 iliyopita bana kwenye hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Pale ndipo mtu mzima Diamond alipozaliwa bana. Diamond pia alifahamika rasmi kwenye mziki mwaka 2009 kupitia wimbo wake wa Nenda Kamwambie, na sasa ndiye msanii aliyebeba bana sura halisi ya muziki wa Afrika Mashariki, yani Face of East Africa Music Industry, si ndio? Bana amekuwa ni tangia apande kwenye chati za kuanza kufuatiliwa mwaka 2009 alipoachia nyimbo yake ile Nenda Kamwambie jinsi gani ninavyompenda. Mpaka tunavyomzungumzia Diamond wa Komasava sasa hivi hajawahi kushuka hata siku moja. Kila siku chati zake zimekuwa bana zikipanda, na hivyo na watu mbalimbali, mastaa mbalimbali pia wamekuwa wakimuiga, kwa sababu Diamond amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, sio tu kwetu hapa ndani Tanzania, hapana, East Africa, nje ya mipaka ya Afrika, duniani kwa ujumla amekuwa akifanya vizuri zaidi. Mama yake ameweza kushare posti mbalimbali ambazo zikimuonyesha Diamond akiwa mdogo bana. Watu mbalimbali wameweza kuzungumza mengi wakisema kwamba kumbe mshikaji alikuwa anapenda Unyamwezi tangia akiwa mdogo. Ameshare picha bana mbalimbali zikimuonyesha Diamond akiwa amevaa cheni cheni zile, hata kama zilikuwa fake, lakini ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anapenda kuvaa cheni sana. Alikuwa anapenda sana kuvaa nguo za mamake alikuwa anamvalisha kiukweli nguo fulani fulani hivi za kama za kimuonekano wa kistar hivi, si ndio? Sasa hiyo imeibua pia hisia za watu wengi zaidi baada ya mama yake kuweza kushare picha za Diamond akiwa mdogo, na watu waka appreciate zaidi na wakamfahamu Diamond wa kipindi kile na Diamond wa sasa hivi. Tofauti ni moja tu kwamba Diamond kama amemodify hivi. Yaani zamani alikuwa anavaa vitu ambavyo ni fake, lakini kwa sasa hivi anavaa vitu ambavyo ni original. Sasa mbali na hivyo pia watu wengi zaidi wameisubiria hii kuona kama Diamond atafanya party kama za mtu mzima Diddy, P Diddy au Puff Daddy, ambao tumeona watu wengi zaidi wamekuwa wakisubiria na wakiwa wanaongea zaidi kuhusiana na party za Puff Daddy almaarufu kama P Diddy. Sasa Diamond mwenyewe watu wengi zaidi wamesubiria kuona kama jamaa atafanya party kwa siku hii ya leo. Lakini niwakumbushe tu kitu, kwa siku ya juzi Manara mwenyewe alisema, alimwandikia kwamba hawatofanya party, na jamaa Diamond akasema da, ila kweli, si ndio? Kuhusiana na hizi drama drama ambazo zinaendelea hapa. Wewe unategemea Diamond kwa siku hii ya leo atafanya party? Unaweza ukaniambia hapo kwenye comment, na mwisho wa siku tukapita na comment yako kubwa zaidi. Usisahau bana kusubscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali za kiburudani.